Habari za saizi, naitwa Bingwa Mtetezi. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Taifa School Bus. Bado tunaendelea na somo letu la hisabati, topic ya statistics kwa wanafunzi wa kidato cha tatu. Kipindi hiki cha likizo ningekusii zaidi upende kutumia muda mwingi kujifunza vitu online. Hasa hiki kipindi cha likizo ambapo dunia imepata shida ya gonjwa la corona. Kwa hiyo nikusii kumbuka kunawa mikono, kumbuka kunawa mikono kwa sabuni, kutumia sanitizer kama ukiwa nayo, na pia kumbuka kuvaa mask kama unaumwa. Na pia kingine kumbuka kudab wakati unapiga chafya, na kumbuka kujikava pia wakati unapiga chafya au kukohoa. Na kama unaona una maambukizi, stay at home, kaa nyumbani, au sio? Sasa tuendelee na somo letu. Katika statistic ya form 3 tuliishia kwenye raw data. Sasa tulisema kuna aina mbili za data. Tulisema kuna group data na kuna raw data. Raw data ndio tumedili nayo, tumeona mean for raw data na pia na sasa hivi tutaangalia mean for group data. Sasa inabidi tujue grouped data ni nini. Sasa tuangalie definition. Grouped data, this is the grouping of data in a frequency distribution obtained from various experiment. Kwa hiyo wewe unachokuwa unakifanya katika group data, unazigroup hizo data katika frequency distribution. Hii frequency distribution ni nini? Nitakuonyesha hapa chini kwamba frequency distribution ni nini, ambazo hizo data zinatoka from various experiments au research. Kwa hiyo kile kitendo cha kuzigroup zile data katika hiyo frequency distribution, basi utakuwepo umefanya kitu ambacho kinaitwa grouped data. Sasa tuangalie what is frequency distribution. Frequency distribution is the arranged data summarized by distributing it into classes or categories. Sasa wewe baada ya kuzigroup zile data umeziweka katika frequency distribution. Unaambiwa hiyo frequency distribution is the arranged data. Umeona? Kwa sababu kwa nini zimekuwa arranged data? Kwa sababu ulishazigroup kwamba ni data ambazo umezipanga, ndo maana yake, ndo maana ya frequency distribution kwamba is the arranged data summarized by distributing it into classes. Sasa si umeshazipanga, umeshazigroup huku, alafu ndo kama umezipanga. Sasa hizi ukizipanga ukazipanga katika mtindo wa classes au category, basi unakuwa umeziweka katika frequency distribution. Umenisoma? Kwa hiyo for instance, angalia classes kutoka 0 mpaka 10, 10 mpaka 20, 20 mpaka 30, 30 mpaka 40, 40 mpaka 50, na frequency yake ni 12, 23, 35, 21, 40. Hii inaitwa frequency distribution. Kwa nini inaitwa frequency distribution? Kwa sababu kuna arranged data. Hizi arranged data ndio hizi hapa unaziona. Hizi ndio arranged data ambazo zimepangwa kwa kuzidistribute into classes. Kweli hii ni class ya kwanza, usimuona ameandika classes hapa. Class ya kwanza, class ya pili, class ya tatu, class ya nne, class ya tano. Kwa hiyo ukiziona data zimekuwa arranged na zimekuwa distributed into classes kama hivi, basi hii table yako hii utaita frequency distribution table. Ehe, ambayo ndani yake ina hizo data. Sasa twende tuendelee kuangalia terminology mbalimbali. Kuna terminology inaitwa lower class interval au lower class limit. Naita kwa kifupi mimi LCL, yani lower class limit. Na inasemaje lower class limit? Inasema this is the lower interval of the class. Hii ni lower interval of the class. Kwa mfano tukiwa na class 0 10, 10 20, 20 30, 30 40. Lower interval ya hii class ni nini? Ni hii hapa. Kwa hiyo itakuwa ni 0. No, itakuwa 0, itakuwa 10, itakuwa 20, itakuwa 30. Kwa hiyo 0, 10, 20, 30 are the lower class interval.
Kwa nini tumesema ni lower class interval? Kwa sababu ndio za kwanza kwenye kutajwa, ndio za kwanza kwenye kutajwa. Ndio maana amesema lower class interval au lower class limit, this is the lower interval of the class. Kwamba class hii hapa sasa lower ni ipi? Ni hii ndogo yake, sawa. Na kwa mfano, for instance tuna x1 x2, class x1 x2 ambayo itakuwa sawa tu na class 0 10, x3 x4 10 20, x5 x6 20 30, where x1, anajaribu kusema x1 x2 x5, x1 x3 x5 are lower interval of the classes. Kwa kama x1 x, x3 x5 ni lower interval of the classes, unaweza kuona kabisa 0 10 20 na 30 zitakuwa pia ni lower interval of the classes. Sasa kama kuna lower class interval, basi kutakuwa na upper class interval. Upper class interval ni hii hapa ambayo inasema ni UCL, yani upper class limit. Mimi nimeifupisha. Inasema upper class interval au limit, this is the upper interval of the class. For instance, kukiwa na class x1, x2, x3, x4, x5, x6, yani mfano hii class 0 10 10 20 20 30 30 40, upper class interval zitakuwa ni zipi? Zitakuwa ni hizi za pili kutajwa, yani 10 20 30 40, 10 20 30 40 are the upper class interval of the class au upper class limit kama hapa ilivyoandikwa. Kwa hiyo kwa hapa alichokuwa najaribu tu kusema kwamba ukiwa na class kama hii, basi x2, x4, x6 zitakuwa upper interval of the class. Yeah. Naomba tufute tuendelee kuandika terminology mbalimbali. Tunaendelea na terminology. Sasa hivi tunakuja terminology ya tatu inaitwa class mark. Class mark tunasema kama ni x, haina bar ni x tu kawaida, inaitwa class mark. Class mark ni nini? Is the average between class interval. Hii ni wastani kati ya class interval mbili, yani class limits mbili. Kwa mfano labda tuna class limit x1 mpaka x2, sio? Yani 10 mpaka 20. Kwa hiyo ukichukua hizi mbili x1 plus x2 over 2, yani itawa 10 jumlisha 20 gawanya kwa mbili, hapa itapatikana 15. Hii ndio itakuwa class mark kati ya hizi class mbili. Kwa hiyo ndio maana ya class mark na formula yake ni hiyo, inabidi uijue. Sasa twende, inasema where x1 kama nilivyokuambia is the lower interval, lower limit of the class. Kwa kama kuna 10 20, ile 10 itakuwa ni lower interval, lower limit of the class. x2 itakuwa ni the upper interval or upper limit of the class. Twende class boundaries. Class boundary ni zipi? Kwa mfano tuna 10 mpaka 20. Sawa? Class boundary itakuwa ni nini? Anasema these are real limits of the classes. Sawa? Hii anasema real limits of the classes. Hii real inamaanisha nini? Real inamaanisha kwamba hizi data, hizi limits sio experimental limits. Nikiwa na maana, kwa mfano unaweza ukawa unafanya experiment ukapata data zako labda ni 9.81, tisa nukta, okay, tufanye hapa 20.1, ukapata hizi. Hizi sio real limits. Kwa mfano hii hapa sio real limits ya hizi classes zangu. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi tunavyozungumzia real limits ina maana tunazungumzia 20.5. Sawa? Ehe. Real limits mara nyingi zinakuwa na 0.5. Hizo ndo maana real limits, lakini sio 20.1 wala 20.2 wala 20.3. Hizi tunaita experimental data, tunakuwa hatuhitaji, lakini real limits zinakuwa na 0.5. Kwa hiyo tutegemee kuona 0.5 katika kudili na real limits, katika kudili na class boundary. Class boundary kifupi chake ni CB. Kwa hiyo these are real limits of the classes, na ziko za aina mbili class boundary. Kwa sababu kwa nini ziko aina mbili? Kwa sababu mfano hapo kuna 10 20, hii ni lower limit, hii ni upper limit. Kwa hiyo kutakuwa na si hii ni lower limit, si ndio? Na hii ni upper limit. Ina maana kutakuwa na upper class boundary, kutakuwa na upper class boundary na hii hapa kutakuwa na lower class boundary. Ndio maana nimekwambia ziko mbili. Kwa hiyo upper class boundary ni nini?
Upper class boundary inasema ni upper class boundary inasema ni upper class limits plus 0.5. Haya, tuangalie kwa mfano hapa ni 10, 20. Ili tupate upper class boundary, anasema ni upper class limits, ambayo ni upper class limits ni 20 plus 0.5. Kwa upper class boundary ni sawa na 20 plus 0.5. Hiyo inakuwa ni 20.5. Yeah, kwa hiyo ili kupata upper class boundary inabidi uchukue upper class limits ujumlishe na 0.5, utapata 20.5. So umeiona hii ni real limits. Kwa nini? Kwa sababu ina 0.5. Na hiyo lower class boundary itakuwaje? Kwa maelezo hapa lower class boundary inasema kwamba inabidi uchukue ni lower class limit, kwa mfano pale, ili tupate lower class boundary. Lower class boundary, nimekwambia class boundary lazima iwe na 0.5. Kwa hiyo lower class boundary itakuwa ni lower class limit, ambayo lower class limit ni kwa itakuwa 10 imeandika kutoa 0.5, kwa hiyo itakuwa hii ni 9.5. Kwa hiyo 9.5 ndio itakuwa ni lower class boundary. Ehe. Kwa hapa tutakuwa tumemaliza kuzidefine. Kwa hiyo LCB ni nini? Ni lower class boundary, LCL ni lower class limit. The same thing kwamba ukiona UCB ni upper class boundary, UCL ni upper class limit. Ehe. Kwa lazima uvijue hivyo vitu. Tuhamie kwenye class size. Alama ya class size ni C au ni I. Ni nini class size? Class size kwa jina lingine wanaitaga width. Ehe. Width of the class. Yeah. Class size. This is the difference between upper class boundary and the lower class boundary. Aha, mathematically inakuwa ni kwamba class size C au I ni upper class boundary kutoa lower class boundary. Kumbe tulikuwa tunazitafuta zile upper class boundary tulipata 20.5. Aha, na lower class boundary tulipata ni 9.5. Tulikuwa tunazitafuta hizi ili zitusaidie kupata class size ambayo ni C. Class size imesemaje? Ni upper class boundary kutoa hii, yani hii kutoa hii. Hii kutoa hii inapata ngapi? 20.5 kutoa 9.5. Hapo inakuwa 0, hapo inakuwa 10 kutoa 9 ni 1. 10 kutoa 9 hapo inakuwa ni 11. Kwa hiyo class size mwisho wa siku inakuja kuonekana ni ngapi? Ni 11 kwa ile klasi ambayo ina 10 mpaka 20. Ehe, kutoka kwenye ile frequency distribution table. Kwa hiyo kwenye class yetu hii tunapata class size 11. Kwa hiyo hii ndio formula ya kupata class size. Lakini sisi tunajua kwamba hii class size ni upper class boundary. Hii upper class boundary tunajua kwamba ni lower class limit, ni upper class limit plus 0.5. Na hii lower class boundary tunajua ni lower class limit minus 0.5. Sasa hizo unazichukua na kuja kuziweka hapa kwamba C ni sawasawa na hii ni upper class boundary, yani yote ni definition ya upper class boundary ambayo inasema ni upper class limit plus 0.5. Kutoa ili upate class size, kutoa lower class boundary. Lower class boundary definition yake yote ni lower class limit kutoa 0.5. Sasa hapa pana kutoa, ukifungua na hii inakuwa kutoa lower class boundary, ukifungua na hii inakuwa plus, ndio hii plus 0.5. Kwa upper class limits kutoa lower class limits 0.5, hii na hii zitai add itakuwa ni moja. Kwa hiyo C sasa na upper class limits minus lower class limits kujumlisha moja. Tuangalie kama ni kweli. 10 kutoa 20. Kwa sababu kwa nini nasema tuangalie kama ni kweli? Kwa sababu pale tulivyolifanya tumetumia ile formula ya pale direct, lakini hapa tumeinyambulisha tukapata formula nyingine. Sasa class ni 10 mpaka 20. Haya, tunatafuta C. Amesema ni upper class limits ambayo ni hii hapa. Upper class limits ni 20. Kumbuka ni upper class limit, sio upper class boundary. Upper class limit inakuwa ni hii ya mwisho tu, 20 kutoa. Lower class limit maana yake kutoa 10. Alafu amesema uplus na moja. Kwa hiyo 20 toa 10, 10 ku plus moja, 11.
Kweli inatoa jibu lile lile ambalo tumelipata kule. Kwa hiyo formula yetu unaweza ukashika kwamba ni hii, kwamba class size ni upper class limits minus lower class limits plus 1 au upper class boundary kutoa lower class boundary plus 1. Kwa kifupi, mfano ukaona 0 mpaka 9 alafu naambiwa tafuta class size yake, manake ni toa hii alafu plus 1. Kwa hiyo class size hapo ni 10 kwa haraka haraka. Yep. Sasa tuingie kwenye mean for group data. Mean for group data hapa kutakuwa na njia mbili. Kuna mean by direct mean method. Ehe, ambayo i formula ambayo itatumika inasema the formula used is mean ambayo ni x bar sawa sawa na summation ya product ya frequency na class mark. Hii x hapa ni class mark. Sawa? Over summation ya frequency. Summation ya frequency kwa lugha nyingine watu wanapenda kusema kwamba ni n. Kwa hiyo hii x ni class mark, f ni frequency. Kwa hiyo ukizidi unazizidisha kwanza, ukipata product yake ndo unazijumlisha. Utagawanya kwa ngapi? Utagawanya kwa sum ya frequency kwamba zimejitokeza mara ngapi. Hiyo sum ya frequency ni sawasawa na sum of the total data, na n ndio inamaanisha sum of the total data. Tuandike kidogo hapa alafu tufanye swali la mean kwa kutumia direct mean method. Ziko njia mbili, mean by assumed mean method na mean by direct mean method. Naomba sasa kwenye hii mean for group data, mean by direct mean method, tumezidefine hizi kwamba mean sawa sawa na x bar is equal to summation ya f of x, summation ya f ambayo x bar ambayo ni mean sawa sawa na summation ya product ya f times x over n. Tumesema kwamba x ni class mark, summation ni the class mark, summation ya f ambayo ni sawa sawa na n is the total frequency au sum of the frequency. Alama hii unayoiona imekaa kama a lakini ya angle imekaa hivi hivi. Hii maana yake ni summation, kujumlisha. Tutakutana kwenye hesabu, tutakutana nayo kwenye hesabu za series. Na pia hii kwa watu wa advance maana yake ni sawa sana na integration, ile alama ya integration iko hivi. Maana yake yote ni kujumlisha. Kwa hiyo ndo maana yake. Kwa example 1 tuangalie. Example 1 anasema the frequency distribution below, hii hapa, represent the marks of the students in a certain mathematics test. Kwa hiyo ni marks hizi za wanafunzi, hatujui wanafunzi wapo wangapi. Ili kuwajua wanafunzi wapo wangapi tunafanyeje? Tunaenda kwenye frequency. Kwenye frequency tukitafuta total frequency ambayo ni n huku juu, basi tutakuwa tumejua wanafunzi wote walikuwa wangapi. Na hii ni class interval. Hii class interval ndio itatusaidia kupata class mark na tukalifanya swali letu la kutafuta mean kiurahisi zaidi. Twende. Nitasema hapa solution given. Ehe, ametupa nini? Kitu alichotupa ametupa class, alafu ambayo tutaiandika hapa class, alafu ametupa frequency. Frequency nitaandika frequency au naweza nikaandika f, ni mimi tu f i. Baadaye kwenye hii frequency tutakuwa na frequency times x. Hapa inabidi niweke nitafute x ambayo ni class mark, nitaiandika. Nikishaipata class mark, alafu nitaichukua f nitazidisha na x, kwa hiyo itakuwa ni f of x, kwa hiyo itaiweka. Sasa tuanze class ya kwanza ni 10 20, 10 20. Class ya pili ni 20 30. Class ya tatu ni 30 40. Class ya nne ni 40 50. Class ya nne ni 50 60. Yeah, hizo ndo class mark. Sasa tutafute kwanza total frequency, tujue total frequency ni ngapi. Total frequency nitasema summation ya f is equal to n sawa na ngapi? Your frequency imeandika 2, imeandika 5, imeandika 3, imeandika 7, Nimeandika tena tatu. Kwa jumla yake hii ngapi? 2 na 5 7 10, 17, 20. Kwa hiyo 20. Hebu ngoja ni verify. Hii na hii 10, 13, 18, 20. Kweli. N 20. Class mark. Class mark tulisema ni lower class limits kujumlisha upper class limit unagawanya kwa mbili. Hii jumlisha hii gawanya kwa mbili ni 15. Ehe. Kwa hiyo ni 10 jumlisha 20 gawanya kwa mbili. 20 jumlisha 30 50 gawanya kwa mbili 25. 30 jumlisha 40 gawanya kwa mbili unakuja kupata 70 35. 40 90 45 ukigawanya hapa. Ukigawanya hapa unapata 45. 50 na 60 110, na hiyo ukigawanya 55. Ukiziangalia hizi class marks zimepishana 10 10. Angalia na huku zilivyopishana 10 10, na huku 10 10. Kwa hiyo na zenyewe hizi zimepishana 10 10. Kwa hiyo tungezipata hizi mbili za kwanza, hizi tatu tu tungeshuka chini. Haya, tutafute f times x. Hii mara hii inakuwa ni 30. Na hii 125. Hii na hii 15, 9, 10. Hii na hii 35, 3. Hii na hii 24, 31. Hii na hii 15 na hii 16. Hebu nizijumlishe hizi. Hapa jibu lake itakuwa summation ya f times x. Sasa na ngapi? Nitaliweka hapa jibu lake itakuwa ngapi? Ngoja nichukue calculator. 5 inakuwa ni 740. Kwa hiyo mimi nitasema, simeulizwa mean is equal to ngapi? Mimi nasema from mean ambayo inasema ni summation ya f of x over n, kwa x bar ni sawa na 740 gawanya kwa n 20. Na gawanya natoa jibu hapo. Hiyo gawanya kwa 20 ni 37. Kwa hiyo inaonekana mean mark is mean sawa na 67. Kwa unakuwa na 37 ndio inaonekana mean mark. 37 ipo kati ya nani na nani? Kati ya 30 na 40 ndio iko hapa. Kwa hiyo mean mark inapatikana katika class hii hapa. Ya, hilo ndio itakuwa jibu lake. Tuweke swali lingine. Tuingie example 2, inasema the table below shows the mass of 100 students. Yeah, hizi ni marks za wanafunzi 100 to the nearest kilograms. Kwa ni kg. Mass, umeona 60, 62, 63, 65, 66. Hizi ni class wamezigawanya. Kwa hiyo inaonekana mfano kwenye wanafunzi wenye kilo 60 mpaka 62 wako watano, kilo 69 mpaka 71 wako Y, 72 mpaka 74 wako wanane. Kwa hiyo anasema determine the value of y. Anataka hawa je ni wanafunzi wangapi? Umeona, ndio maana hii frequency ambayo ni f, na amesema calculate the mean, anataka mean. Sasa ukiangalia hili swali tunasema solution, alichouliza cha kwanza ameuliza mean ni ngapi, na akatoa class mass ni kama class interval. Kwa mimi nitaiandika kwamba mass itakuwa sawa sawa na class interval ambayo nitaita tu class. Ehe. Kwa nitachora table nyingine hapa ambayo itaonyesha class, sawa, alafu itaonyesha frequency f e class, okay, alafu nikishamaliza class najua nitakuwa nina class mark kwa sababu hapa itabidi nitafute. Kwa huku inabidi niseme mapema kabisa kwamba x ni class mark. Mtu asije akashangaa kule nimeandika nini. X ni class mark, na pia kutakuwa na product kati ya f na x kwa sababu hizi ni grouped data, kwa itakuwa ni f na x. Hiyo. Kwa class kuna class ya 60 mpaka 62, Kuna class ya ambayo ina frequency 5, class ya 63 mpaka 65 ambayo ina frequency 18. Kuna class ya 66 mpaka 68, 66 mpaka 68 ambayo ina frequency 42. Kuna 69 mpaka 71 ambayo ina frequency ya Y, haya, ambayo pia hapa ni 72 mpaka 74, ehe, ina frequency ya 8. Kwa hiyo hizi ndo frequency zake na hizi ndo klasi zake. Sasa tutafute class mark. Tunapotafuta class mark, mimi nitaweza nikaenda kwenye calculator tu kwamba nikaandika alpha x plus, okay, ngoja niweke bracket, alpha x plus alpha y bracket gawanya kwa mbili. Kwa nitaweka calculate 60 60 alafu 62, class mark yake ni, wow, how come 60 kwa x 60 y 62 inakuja 61. Hii na hii ni 63 jumlisha 63 kwa 65. Ehe, tofauti ya huyu na hii ni tatu na hii na hii tatu. Kwa hapa itakuja 67, hapa itakuja 70, hapa itakuja 73. Hebu tuhakikishe. Calculate 72, hapa 74. Kwa nini? Kwa nini nimeongeza tatu tatu? Nimekwambia nimeangalia difference kati ya huyu na huyu ni tatu, na huyu na huyu kweli ni tatu, na huyu na huyu ni tatu. Kwa kama huyu na huyu ni tatu, basi hizi za chini na zenyewe zitakuwa zinapishana tatu tatu. Huna haja ya kucalculate kwa kusave time. Tuzidishe f na x. 61 mara 5. 61 mara 5 ni 305. 18 mara 64, 11 52. Haya, alafu 42 mara 67 ni 28 14. Alafu hii na hii inakuwa ni 70 mara y. Hii tutakuja kuicalculate, tutakuja. Alafu nataka 8 mara 73, 584. Sasa hii y tunaipata wapi? Y, kumbuka hii ni total frequency. N umepewa 100, umepewa number of students 100. Kwa hiyo hizi zote kujumlisha sawa na 100, tutafute n, si ndio? Kwa hiyo mimi naweza nikasema 4 hapa nikasema tu 4y itakuwa ni 5 jumlisha 18 jumlisha 42 jumlisha y jumlisha 8 is equal to 100. Ehe, yani 5 jumlisha 18 jumlisha 42 jumlisha y plus 8 is equal to 100. Hawa ni idadi ya wanafunzi. Kwa kama ni idadi ya wanafunzi wote jumla ni 100. Kwa hiyo nimeiweka equal to 100 ili niweze kupata value ya y. Hii na hii, hii na hii 23, ngoja nizijumlishe zote kwa pamoja. Itakuwa ni 5 jumlisha 18 kujumlisha 42 kujumlisha 8 ni 73. Kwa y plus 73 is equal to 100. Kwani hakikishe tena, kwa itakuwa 8 jumlisha 42 kujumlisha 18 kujumlisha 5 inakuwa 73. Kwa hiyo nachukua 100 natoa 73. Kwa hiyo itakuwa y sawa sawa na 100 kutoa 73. Y sawa na 27. Kwa hiyo 27 ndio ninayoiweka hapa. Nasema y sawa sawa na 27. Kwa hiyo itakuwa 27 mara 70. Kwa hiyo itakuwa 27 mara 70 jibu 18 90. Nitazijumlisha hizi zote kwa hiyo, kwa sababu hizo ndio itakuwa summation ya f times x. Ehe, hizo zote nitazijumlisha, nitasema sawa sawa na nitaliweka jibu hapa. Kwa hiyo itakuwa ni 305 kujumlisha 11 52 kujumlisha 28 14 kujumlisha 18 90 kujumlisha 584. Kwa hiyo itakuwa ni 67 45. Aya, tujumlishe tena inakuwa ni 584, najumlisha kutoka chini, kujumlisha 18 90, kujumlisha 28 14, kujumlisha 11 52, kujumlisha 305. Napata 67.45. Kwa hiyo nitasema therefore mean x bar is equal to summation ya f of x over n itakuwa sawa summation of f of x ni 67.45 gawanya kwa n ni 100. Kwa hiyo gawanya hapa unakuwa unapata 67.45. Kwa hiyo mean ni hii hapa. Kwa value ya y tumeipata ambayo ni ngapi? 27. Ilikuwa ni part A, hii ni part B. Value ya mean tumeipata pia. Kwa swali letu tunakuwa tumeisha. Tuangalie. Tuingie example 3, bado tupo kwenye mean by direct mean method ambayo inasema in a mathematics examination the following marks were obtained. Kwa inaonekana hiyo test ilifanywa, hiyo examination ilifanywa na wanafunzi. Kwa hiyo kulikuwa na marks hizi hapa zilipatikana 27, 60, 35, 48, 43, 52 mpaka 59, 59. Kwa anasema group the marks in class interval of 20, 29, 30, 39, 40, 49, etc. and then construct the frequency distribution table. Anachojaribu kukwambia kwamba utengeneze the frequency distribution table kwa kuzigroup hizi marks, kwamba katika interval gani 20 29, yani uziweke 20 29, utaangalia wanafunzi waliopata kuanzia 20 mpaka 29, unamwona 27, mwingine hamna, anaonekana mmoja. 30 39 utatafuta tena hapa ya mpaka zitakapotimia. Then construct the frequency distribution table. Na ili utaki kujua hapa idadi ya wanafunzi waliopo, hesabu hizi marks ndio utajua idadi ya wanafunzi ni wangapi. Ukishapata ile idadi ya wanafunzi, maana yake ndio total frequency, sawa, ndio n yenyewe. Kwa hiyo idadi ukihesabu hizi ukipata ile idadi ndio n yenyewe. Kipengele B anasema use table in A above, find the mean mark. Kwa hiyo mwisho wa siku anataka mean mark baada ya kutengeneza frequency distribution table. Mwanzoni kilichokuwa kinatokea wanakuandalia frequency distribution table, alafu naambiwa tafuta mean. Lakini sasa hivi wewe unabidi uiandae frequency distribution table na wewe pia inabidi utafute mean. Ni shida kidogo. Twende. Lakini sio shida sana. Nasema hapa na nasema solution alafu given. Hapa inabidi niandae class, nitaandaa class. Aka kapeni kanakaribia kuisha, ngoja tukamalize class. Alafu katika class yetu tutakuwa na frequency ambayo nitaita f. Umeona? Kwa hiyo hapa nitaandika tu kabisa f ni frequency ili wasishangae f ni nini. Alafu nitakuwa na class mark kwa sababu nitatafuta mean mwishoni. Kwa hiyo nitakuwa na x class mark, class mark nitaita x. Alafu nitakuwa na product kati ya f times x. Baadaye na hapo naweza sasa nikatafuta mean yangu. Class amesema ianze 20 mpaka 29. Kwa hiyo ni 20 mpaka 29. Alafu inayofuata amesema iwe 30 mpaka 39. Kwa hiyo zimepishana 10 10. Kwa hiyo nina uwezo wa kuendelea. Hii na hii imepishana 10. Kwa hiyo itakuwa ni 40 mpaka 49, 10. Nikiongeza 10 hapa itakuwa 50. Je, tunayo 50 kule? 50 ndiyo tunayo 59. Kwa hiyo hapa ni 50 mpaka 59. 60 tunayo, 60 hazipo. Kwa hiyo nitaongeza 10 hapa itakuwa ni 60. Hapa nitaongeza 10 itakuwa hapa, nikiongeza 10 inakuwa ni 69. Je, tuna 70? Tunayo 70 kule. Kwa hiyo itakuwa ni naongeza 10 hapo itakuwa ni 70 mpaka 79. Unaongeza 10 hapa. Tuna 80? Hatuna, zimeishia pale pale. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaishia tu hapa, alafu nitaanza kutafuta frequency. 20 mpaka 29 ziko ngapi? Sasa hapo ndo patamu. Twende 20 mpaka 29.
20 mpaka 29 kuna hii hapa 20 mpaka 29, 20 mpaka 29, 20 mpaka 29, iko moja tu. Nitaweka hapa, nitaandika moja. Sawa. 30 mpaka 39, 30 mpaka 39, 30 mpaka 39, 30 hii hapa nitaiweka hivi, 30 mpaka 39, hii hapa nitaiweka hivi. Ziko mbili. Kwa hiyo ziko mbili. Kwa nitaandika mbili. 40 mpaka 49, 40 mpaka 49 nitaiwekea hivi, 40 mpaka 49, 2, 40 mpaka 49, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40 mpaka 10. Kwa hiyo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa nini nimezipigia mistari hivi tofauti, zingine nizungusha duara, alafu zingine nikaweka alama ya kustop ili nizitofautishe. Kwa mfano 40 mpaka 49 inaonekana ziko nyingi, ziko 10, kwa hiyo nitaweka 10 hapa. 50 mpaka 59. Twende 50 mpaka 59, hii itakuwa 1, 2, 3, 3, 4, 50 mpaka 59 na hii 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ziko 5 tu. Kwa hapa nitaandika 5 frequency. 60 mpaka 69. 60 mpaka 69, 60 mpaka 69 kuna hii hapa, hii nitaipiga hii x kabisa, moja, 60 mpaka 69. Inaonekana iko moja tu, moja. Inaonekana iko moja. Kwa hiyo hapa nitaandika hapa moja. 70 mpaka 79. 70 mpaka 79, na yenyewe 70 mpaka 79 nitawekea vidoti viwili. Mfano hii hapa. Tuwekea hapa vidoti viwili. Kwa hiyo inakuwa moja, ya iko moja tu. Iko moja. Kwa hiyo inavyoonyesha wanafunzi wengi walipata 40 mpaka 49. Umeona frequency 10, maana yake wanafunzi wengi walipata 40 mpaka 49. Mmoja tu, wachache ni walipata 60 mpaka 69, mmoja 70 mpaka 79 alipata mwanafunzi mmoja. Na kuna kilaza mmoja akapata 20 mpaka 29, mmoja. Ehe, sasa hizi ukizijumlisha inabidi upate idadi ya zile 10. Hebu tuzijumlishe. Tutafute n hapa. Tutafute n, n ngapi? Ehe. Hii na hii 3, 13, 18, 19, 20. 20. Hebu tujumlishe 2, 7, 17, 19, 20. Tuzihesabu kama zinafika 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kweli ziko 20. Haya, tutafute class mark kwa sababu kila kitu kinakaa kiko sawa. 20 na 29 class mark yake inakuwa ni nini? Ili tuende faster, mimi natumia calculator. X, no. Shift x plus shift y alpha y gawanya kwa 2. Kwa hiyo nikiwa na okay, gawanya kwa 2, calculate 20 29 inatoa 24.5. 30 39, 30 39 imetoa 34.5. Hapa naweka calculator chini. Hizi zimepishana 10 10 na hizi zimepishana 10 10, najumlisha 10 itakuwa 44.5, hapa 54.5, hapa 64.5, hapa 74.5. Huwezi jumlisha hii na hii gawanya kwa 2 uone, na hii na hii gawanya kwa 2 uone, na hii na hii gawanya kwa 2 uone, utapata majibu haya. Sasa tuzidishe sasa f na x. Tuzidishe f na x, hii na hii itakuwa 24.5, hiyo itakuwa ni 34.5 mara 2 itakuwa 69, hiyo itakuwa ni 44.5 mara 10 itakuwa ni 445, hiyo itakuwa ni 54.5 mara 5 itakuwa ni 272.5. Ehe. Na hiyo ni 64.5 mara 1 ni 64.5.
Hapo 74.5 mara moja ni 74.5. Ehe, kwa hiyo hayo ndo majibu yake. Sasa basi f of x inabidi tujue jumla yake ngapi. Kwa hiyo summation ya f of x ni ngapi? Kwa hiyo itakuwa ni 24.5 kujumlisha 69 kujumlisha 44.5 kujumlisha 445 kujumlisha 272.5 kujumlisha 64.5 kujumlisha 74.5, tumepata 950 50. Sasa basi tumeshaandaa hii frequency distribution table. Hii ilikuwa ni part ya kwanza. Part ya kwanza hii ni frequency distribution. Kwa hiyo nitasema A ni frequency distribution table. Yeah, kwa hiyo itakuwa mean x bar ni sawa na summation ya f of x over n. Summation ya f of x ni nini? Kwa hiyo itakuwa ni 950 gawanya kwa 20. Jibu letu ni nini? Haya, kwa hiyo itakuwa mean is equal to hiyo. Kwa hiyo itakuwa 950 gawanya kwa 20. Kwa hiyo itakuwa ni 47.5. Kwa hiyo mean mark ni 47.5. Hiyo 47.5 inapatikana wapi? Inapatikana kati ya 40 na 49. Kwa hiyo pale kwenye wanafunzi wengi waliopata 10 ndo kuna mean mark ambao ni 47.5. Tuandike example 4 alafu tuingie kile kipengele cha mean by assumed mean method. Tumalizie swali letu moja. Tuangalie hili swali letu la mwisho kwenye upande wa mean by direct mean method, ambapo utakuwa umepewa histogram. Nadhani histogram unaikumbuka, ulisoma kwenye statistics form 2. Ehe, umepewa histogram alafu anataka utafute mean kutoka kwenye hiyo histogram. Kwa kifupi, histogram inakuwa inajumuisha kati ya class mark na frequency. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa frequency ambayo nimeita F na hii ni mass in kilograms, lakini hii kwa lugha nyepesi hii ni class mark. Ehe, kwa hiyo lazima ujue. Kwa hiyo hii inakurahisishia, umepewa tu class mark, umepewa na frequency. Alafu unakuwa unaambiwa labda utafute mean. Tuangalie swali, inasema the masses of 100 student. Kwa hapa kuna wanafunzi 100. Kwa hiyo ukijumlisha frequency ya huyu, ya huyu na huyu na huyu na huyu unapata jumla 100. The masses of 100 students in kilograms were recorded as shown in figure below. Katika hii figure below. Find the mean of the students. Anataka the mean mass ya student. Sasa swali letu tunaweza tukalifanya hivi, tukasema kwamba solution given, tumepewa nini? Wewe unachokitaka au unachotakiwa hapa ukifanya, andaa frequency distribution table. Kwa hiyo utaandika frequency distribution table ndio ambayo wewe utaiandaa. Itakuwa ina nini? Itakuwa ina class mark. Kwa hiyo itakuwa na class mark ambayo itakuwa ni x, alafu hii frequency distribution table itakuwa pia ina frequency, alafu kwa sababu unatafuta mean, basi utakuwa na product kati ya frequency na class mark. Kwa hiyo itakuwa ni fx. Kwa hiyo hii imeturahisishia kidogo. Class mark ni ngapi? Kwa mfano kuna class mark ya 61, kuna class mark ya 64, kuna class mark ya 67. Kwa hiyo zimepishana tatu tatu, eh? Kwa hiyo naweza nikaendelea hapa 70, mwisho 73. Kwa hiyo umeona hizi class mark zimepishana tatu tatu, yeah. Na frequency yake haya 61 ina frequency ya ngapi? Yaani 61 ina frequency ya ngapi kutoka hapa? Hapo unajua 61 class mark yake ngapi? Inaonekana kabisa ni class mark ya ngapi? Hebu twende hapa. Hapa mpaka hapa ni 10. Hii inaonekana ni nusu ya 10. Hapa inaonekana ni 5. Hebu hii hapa, hii inaonekana ni 15.
Hii hapa inaonekana ni 40. Kwa hiyo hapa hii ni 5, hii 15, hii 40. Ehe, hii inaonekana 30 kwa kukadiria tu, na hii inaonekana ngapi? Hii inaonekana 10. Kwa hiyo hapa naiandika kwamba huyu 61 anaonekana ana frequency 5, 64 ana 15, huyu 67 ana frequency 40, huyu 70 ana frequency ya 30 na huyu 73 ana frequency ya 10. Kwa hiyo tujumlishe hii na hii 20 na hii 60, 90, 100. Kweli summation ya frequency ni 100 kama alivyosema hapa, amesema hawa ni 100 student. Sasa tuzidishe f na x tuone jibu lake linakuwa ngapi. Tukifanya hapo 61 mara 5 tunakuja kupata 305. Haya, tukifanya tena 64 mara 15 tunapata 960. Tukifanya tena 67 mara 40 tunapata 2680. Tukifanya tena hii itakuwa 2100. Hii inaenda kwa 730. Haya, hebu tutafute summation ya f of x itakuwa sawa na ngapi? Tuitafute. Kwa hiyo itakuwa ni 305 kujumlisha 960 kujumlisha 2680 kujumlisha 2100 kujumlisha 730. Kwa hiyo itakuwa ni 6775. Kwa hiyo itakuwa ni 6775. Kwa hiyo mimi baada ya kuandaa hiyo frequency distribution nitaandika mean ambayo inasema x bar ni sawa sana summation. Hii ni mean by direct mean method. Summation ya f of x over summation ya f, ambayo summation ya f of x ni 6775 gawanya 6775 gawanya kwa 100. Kwa hiyo hii mwisho wa siku itatoa ni 67.75. Kwa hiyo nitachosema tu kwamba mean, ameuliza mean masses, ameuliza mean ni ngapi? Mean is 67.75 kilogram. Kwa hiyo inaonekana kwamba 67.75 kilogram ndio mean masses. Tungekuwa na class size hapa tungejua ipo wapi, lakini inaonekana iko hapa. Mean masses iko hapa. Kwa hiyo jibu lake ni 67.75. Tutaendelea na kile kipengele cha mean by assumed mean method, alafu tutaingia mode, alafu tukimaliza mode for raw data, tutakuja mode for group data, tutakuja median, median for raw data, median for group data, alafu tutaendelea mwishoni mwishoni kule kuimalizia topic yetu. Nikukumbushe tu, kipindi hiki ni kipindi ambacho dunia nzima inahangaika kutafuta dawa ya ugonjwa wa corona. Ehe, nikukumbushe tu kunawa mikono kwa maji ya sabuni, dawa mpaka sasa hivi bado haijapatikana. Alafu pia ukumbuke kuvaa mask kama unaumwa ili usiambukize wengine na ustay at home. Na kingine ukumbuke pia kukava mdomo na ukumbuke kudab unavyopiga chafya. Kwa hiyo dab, au sio? Take care. Taifa School Bus, enjoy.